Mchezo baina ya Geita Gold wakiwa nyumbani uwanja wa Nyankumbu dhidi ya Super Nkurukumbi Kagera Sugar. Match commissioner katika mchezo leo huyo akiwa anaongoza jopo la waamuzi ambao watakwenda kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Kagera Sugar na kwa kwanza kuwaamkua waamuzi, lakini pia watawaamkua wachezaji wa timu ya Geita Gold, lakini Geita pia na yenyewe pia imekuwa ikiwasalimu waamuzi wa mchezo leo. Hilo ni jopo la waamuzi ambalo wanaonekana hapo. Nasoro Mwinchui akisafiri kutoka Tanga. Hiki ndio kikosi chao ambacho kama ilivyokuwa ada hakina mabadiliko makubwa. Mlinda mlango kama ambavyo imekuwa ada Sebu Sebu Samson, mechi 21 na hii ni mechi yake 22. Hiki ni kikosi cha Kagera Sugar, mabadiliko ni kwa wachezaji watatu tu. Freddy Felix Minziro, kocha anayetajwa kupandisha timu nyingi kucheza ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara. Huyu ni Francis Baraza, kocha wa zamani kweli kweli wa Sun Sugar. Walipata nafasi ya kuja kucheza kwenye klabu ya Yanga. Mpira wa kwanza unaanza unakwenda kutolewa baada ya filimbi ya mwamuzi kabisa. Daniel Ruben Lianga anamtisha kama anaenda. Lianga anajaribu uzuri kweli kweli, anakamata ule mpira mlinda mlango. Dakika ya kwanza ya mchezo, sekunde ya kwanza ya mchezo. Hili ndio shuti la kwanza ambalo linapigwa na Daniel Ruben Lianga, mlinda mlango. Yupo anauchanja mpira mbele. Anajaribu kuondoka Amos Charles Kidikilo, nyuiza majalo mbatizo, ule mpira umekwenda nje. Aida. Haya. Duchu. Imepigwa pasi mtambarizo tamu ile. Anajaribu kuondoka, anasimama uzuri kweli kweli, mlinzi wakati ule. Imewekwa kona ndani kule, chezo na kichwa bado utosi ule mpira umekaa kwenye kamba. Oh, hey. Ni kama hadithi za paukwa pakawa, tamthilia ama mchezo wa kuigiza. Wakati mwingine unaweza ukadhani ni zile simulizi za kina Juma na Uledi, lakini huyu ni mmoja kati ya wafungaji vinara. George Amani Mpole anaukwamisha mpira kwenye kamba akituma salamu wapi kwa Fisto Kalala Mayele. George Amani Mpole anaonyesha yeye ni mshambuliaji mwenye thamani gani. Umetupwa mpira mbele ule sasa, unajaribu kuondoka Geita, bado umemponyoka mlinda mlango, lakini mpira unakwenda nje ule. Amani Mpole ushaanza mpira ule, jaribu kutenga tena, tandika bakora ile kauzuri kweli kweli, mlinzi bado mpira hujaondoka sawa sawa. Chalamanda amekwenda amepotea. Haya, lakini mpira umekuwa mwingi sana, umekwenda nje. Hii ndiyo kona ambayo George Mpole alikwenda akajitwisha ule mpira. Angalia jinsi anavyojiposition, anavyojiweka, utulivu wa hali ya juu sana, umakini wa kutupwa, ana sanaa ya mshambuliaji. George Mpole anaukomisha mpira kwenye kamba. Tuliwatafuta miaka mingi kweli kweli washambuliaji wa kalda. Anausukuma mpira mrefu mbele huku sasa, nani wa kwanza kufika? Steven Dua amefanyiwa madhambi yale bila shaka. Steven Dua amefanyiwa madhambi yale na anakataa mkono ule wa Pole. Alikwenda naye mguu mosi mguu pili, Edmond John akamchechawiza hivi. Steven Dua kwa ukongwe aliokuwa nao, sikutaraji kama angelikataa mkono wa Pole ule. Edmond John mwaga maji ndani yale, anacheza kipao bado. Namna gani George Amani Mpole anaucheza ule mpira, unakataa kuingia kwenye kamba, unakwenda nje. Pole namtia njaa kweli kweli, mfungaji kinara wa Yanga. Maana sasa hivi unaweza ndio Edmond John imemwagwa ndani kule sasa, unamtoka mlinda mlango. Mwamuzi anasemaje? Anasema aliguswa mlinda mlango, lakini wakati huo pia kibendera kimenyanyuliwa, lakini wakati huo pia kuna madhambi. Angalia, ulishagongwa na alichezewa vibaya mlinda mlango, kwa maana ya kunyimwa nafasi ya kukamata barabara ule mpira. Bao 1-0, mechi ikipigwa usiku, kocha huyo akitoa maelekezo hapa na pale, wakati Kagera Sugar dhidi ya KMC ngoma ikaisha. Wakati huo sisi bado wadogo. Haya, Amos Charles Kadikilo mwaga ndani ile, unachezwa na kichwa, unaondosha ule mpira. Bado anajipanga vijana wa Geita Gold. Kevin Nashon Naftal, fundi wa mpira huyo. Fanywa madhambi mwamuzi na Saida, na kadi ya njano inakwenda kutolewa kwa Yusuf Dunia Lwenge. Naftal drift ule mpira. Hey, kafika yule bwana. Ile kafika ile. Hakuna namna nyingine. Bado mpira wa faida, wameanza haraka haraka, lakini mwamuzi Nasoro Mwinchui na kocha huyo Francis Baraza mcheza. Huu ni mpira ambao Edmond John alikwenda akaingiza Majalo akafanya save ya maana kweli kweli. George Amani Mpole akaukunguta ule kule, ndio kukunguta kwenyewe.
Lakini sawa sana kwamba alikuwa anaua mende kwa nyundo, tena nyundo nzito. Edmund John miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa kweli kweli, kasi yake lakini pia umakini kwenye mguu wake ni vitu vinavyompa hadhi na thamani kubwa. Wakati bado anapambana madhambi yale, ajiangalie kweli kweli. Steven Dua yale ni madhambi, kisukuma ile alimtegea. Chu anajaribu kuchanja mpira mrefu mbele, pasi ya gamba ile ulitiwa kwenye pakacha. Mbaraka Yusuf Abed, namna gani mpira unakwenda nje ya lango. Duara nani ana mpira? Yuko Daniel Ruben Lianga ameusukuma mpira mbele huku sasa. Haya, Lianga kwenye kisanduku kwa utulivu mkubwa ametoka ndani ya kisanduku, mwaga ndani kule ule mpira. Bado namna gani unagonga ule mpira? Kwenda kucheza mpira na kuondosha. Duara nani ana mpira? Yuko Daniel Ruben Lianga ameusukuma mpira mbele huku sasa. Haya, Lianga kwenye kisanduku kwa utulivu mkubwa ametoka ndani ya kisanduku, mwaga ndani kule ule mpira. Bado namna gani unagonga ule mpira? Kwenda kucheza mpira na kuondosha. David Kameta Duchu bado anagongeana uzuri vijana wa Geita Gold. Kameta anausukuma mpira mbele huku Daniel Ruben Lianga anatisha kama anapiga inaitwa namupa na munyima ile, bado yuko nao mpira, anausukuma mpira mbele sasa, ataukuta David Kameta au tumtafutie pikipiki. Ramadhan Chalamanda alienda kumzonga zonga kule na Daniel Ruben Lianga. Lianga bado huyo anachanja mbuga. Ruben Lianga weka ndani ile namna gani, bado George Mpole namna gani anacheza uzuri sana. Saidi Kipao titia ile anatambuka uzuri, bado George Amani Mpole anautambaliza utamu nafasi hiyo sasa, weka ndani namna gani anakamata uzuri, lakini kipenga cha mwamuzi kimesikika, ni offside tayari. Taduchu na mpira, Yusuf Kagoma tena inamwagwa ndani ile, anacheza uzuri sana Abdallah Mfuko, lakini bado Adeyum Saleh Machupa, zamani Yanga, zamani Coastal Union ya metulia kweli kweli. Ile kucheza na Abedi Athumani Katonda anapunguza utamu, mwamuzi anasemaje? Yuko chini lakini mwamuzi amepeta ile, amemeza firimbi. Nasoro Mwinchui amwambia changamka, ndio maana tukauita mpira wa miguu. Japo wanawake wanacheza huu mpira, lakini awali ulipewa sifa ya mchezo wa wanaume. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Ni machinjioni kwa sauti ya Minziro. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika uwanja wa Nyankumbu. Sebusebu Samson huyo mlinda mlango wa Geita Gold akimuomba Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kwenda kuona anamaliza salama bin Salmin dakika 45 za kipindi cha pili. Lala mkono wa buriani, karibu sana Nyankumbu. Huu ni mchezo wa kisasi, mchezo dume kweli kweli, mchezo wa kutafuta nafasi ya tatu. Namshukuru Sebusebu Samson huyo mlinda mlango wa Geita Gold akimuomba Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kwenda kuona anamaliza salama bin Salmin dakika 45 za kipindi cha pili. Lala mkono wa buriani, karibu sana Nyankumbu. Huu ni mchezo wa kisasi, mchezo dume kweli kweli, mchezo wa kutafuta nafasi ya tatu. Huyo ndio Kevin Nashon Naftal, mpishi kweli kweli. Almanusura Ramadhan Chalamanda anasema wapishi punguzeni kuonja, walaji tutakuwa hatushibi. Vingine vingi na taarifa za ndani unazipata huko. George Mpole anautenga mpira mbele, Daniel Ruben Lianga. Lianga anaucheza na kichwa bado, Daniel Ruben Lianga anaweka ndani ule mpira lakini anasimama uzuri kweli kweli Ramadhan Chalamanda. Kapama Adeyum Saleh Machupa gana kuugulia maumivu. Tazama hii kwa faida ya picha za marejeo. Bado kuna ukakasi kwamba kuna kiwiko au la, bado kuna ukakasi lakini bado haujaondoka sawa sawa. Aste aste ile anasema hakuona tukio hilo. Naam, lakini mpira umekwenda nje na utakuwa ni mpira wa faida. Adeyum akakubali ile, akalala yombo. Nasoro haya weka ndani ile, anachezwa na kichwa, inaondoshwa. Abeidi Athumani yule aliucheza ule mpira, lakini ndani Ruben Lianga, mpira wa kona. David Kameta weka ndani ile, anacheza unamtoka mlinda mlango, kiupangua Ramadhan Chalamanda,
Kit manager stocking zake huyo
inamwagwa kona ndani kule, anajitwisha mtu lakini wapi, kichwa kile kucheza.
sawa. Kit stocking.
Abedi Athumani Katonda anaweka mpira ndani. Haya, Nasoro Kapama atafanyaje? Kapama Nasoro anatambuka watu, anaitenga tena upande wa pili huku. Abedi Athumani Katonda mwaga ndani, anakaa uzuri kweli kweli. Juma Saidi Nyoso sasa amesimama msaidizi. Angalia Mbaraka Yusuf Abedi alitandika ile ikaenda wavu wa pembeni.
Haya, David Kameta Duchu anauacha mpira mara moja. Mpole kafanyaje? Kaeka ile 1 2 nipe nikupe. Nani anakwenda kucheza kwa uzuri kweli kweli, mlango unamtoka ule mpira. Bado David Kameta Duchu kwenye umiliki wa kabumbu. Bado Duchu nyunyiza ndani kule sasa. Nyunyiza kubwa sana ile. Edmond John. Edmond. Timu zote mbili zinaonekana zinahitaji kufanya mabadiliko. Mchezaji ambaye anavaa jazi nambari 4 Misikiza anachukua nafasi ya Meshak Abraham. Apolinia Tenchu anautenga mpira na kucheza Dickson Valentino Mhilo. Abdallah Omar Seseme amegadi uzuri. Mhilo atafanyaje? Mwaga cross ndani ile. Kwa ni semi volley ambayo imekataa hivi. Fanya kazi kuchukua mpira. Ramadhan Chalamanda anauchanja mpira mrefu mbele kule sasa. Tia kwenye gamba Kiza, bado nafasi hiyo namna gani? Materema na kina uzuri Amos Charles Kadikilo. Hakupata mchecheto. Kocha Francis Baraza huyo. Bado nafasi Abdallah Omar Seseme ameteleza akadondoka. Ala, anakunjwa mtu maridadi mno hapa. Juma Hassan Mahadhi anamkunja mtu akitambuka uzuri, bado anaitenga tena kwa Mpole. Mpole amemtengea Juma Hassan Mahadhi. Nani anampa mpira? Mahadhi weka ndani kwa namna gani ule mpira anaukamata mlinda mlango moja kwa moja. Anaonekana kuwa mkali. Kiza alicheza na kichwa ile. Na anahisi aliguswa kwa faida ya picha za marejeo, lakini alishaucheza mpira. Nasoro Mwinchui anakwenda nje kwa mikogo na madoido, na mwamuzi anakwenda kumwambia bwana kimbia, fanya haraka utoke nje. Titus anakwenda nje kwa mikogo na madoido, na mwamuzi anakwenda kumwambia bwana kimbia, fanya haraka utoke nje. Titus Luchangula, Pius Luchangula, kumradhi. Kuondoka tena, unasukumwa mpira mrefu Daniel Ruben Lianga. Nini kinakwenda kutokea? Kama kibanda kinaenda kuungua hivi. Lianga anaweka ndani, anacheza uzuri sana mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Dickson Valentino anacheza na Abdallah Omar Seseme. Dickson mwaga maji ndani kule. Cheza uzuri na kichwa, lakini wapi, mpira umekwenda nje ule. Sasa anachokifanya Mhilo Junior yuko nyuma ya mpira, anaweka cross ndani kule, nakataa. Akishika nyuma ya kichwa kule, eneo la kwenye kisogo, kama sio kichogo kwa baadhi ya watu wanavyotamka. Kameta. Firimbi ya mwamuzi Nasoro Mwinchui inapulizwa uwanja wa Nyankumbu. Dakika zote 90 zimekamilika kwenye uwanja wa Nyankumbu. Kwa dakika zote 90 ambazo tulikuwa pamoja hapa, Geita Gold amepata bao moja, wakati Kagera Sugar hawajapata chochote.